WanawakeLive.
Naomba niseme kwa niaba ya kina mama, jamani, huku duniani sisi tunaishi ni watu wawili tu, ni wanawake na wanaume. Tabia zetu zinatofautiana sana. Kama mama, unafikiri kwamba mume wako labda ni mtembezi, tafuta njia ya kuelewana naye. Usifikiri kila mwanamke anayeongea naye ni mpenzi wake. Yaani kazi zetu, maana ya kusema kwamba sisi ni wawili tu, maana yake hata biashara zinategemeana wanawake na wanaume. Hata kwenye kazi za kitaaluma tunategemeana ni wanaume na wanawake. Maisha ya kawaida ni wanaume na wanawake. Hakuna mahali utaenda useme hapa ni wanaume tu, hapa ni wanawake tu. Na hakuna, sio kweli kwamba kila mwanaume ninayeongea naye basi nina mahusiano naye. Kila mwanamke unaye ambaye mwanaume anaongea naye ana mahusiano naye. Tunajidhalilisha bila sababu. Kwa naomba sana kama mama pia, kwa niaba ya kina mama wenzangu, tujifunze kuishi na kina baba. Kama baba sio mwaminifu nyumbani, haina maana pia kwamba anafuata kila mwanamke. Anaweza kuwa tu sio mwaminifu na kina mama fulani, lakini sio wote. Na kama mama huna imani na mume wako, jaribu kutafuta amani ya maisha yako. Kina mama tunapambana, tunasema oh, tupewe uongozi, oh, tufanye nini. Lakini kwenye uongozi huko sisi tunachanganyika vizuri sana. Sasa ukinikuta naye mahali naongea naye masuala yoyote yale, useme na huyu mpenzi wake na yule mpenzi wake, sasa wewe utakuwa kitu gani? Sio ubinadamu huo. Binadamu tuna utaratibu wa kuishi. Maisha ya mume na mke ni nyumbani, jinsi tunavyopanga mambo yetu kabla hatujatoka nje. Tukitoka nje kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna punda, kuna wanaume, kuna wanawake. Wote unakutana nao. Si tabia njema kumhisi kila mtu vibaya. Mke ni mke, yuko nyumbani. Mpenzi ni mpenzi tu, na tunao wengi. Asiye naye hapa mmoja aseme. Kila mtu ana mpenzi wake, si ndio? Mapenzi tu. Watu wanaongea wanapendana kweli, wengine hivyo hivyo wanadanganyana. Yaani kugombania mapenzi, yani unajua ni kama vile wewe sasa huna mapenzi. Yaani mwache, si atarudi nyumbani. Tabia za wanaume ni tofauti na tabia za wanawake kwenye mahusiano ya kijamii. Akina mama tujifunze. Wakristo sisi Biblia inasema wanaume ndio wanaambiwa jifunzeni kuishi na wanawake. Lakini ukweli wa maisha, akina mama wajifunze kuishi na kina baba. Mwanaume wakati mwingine ni kama mtu mzima, wakati mwingine ni kama mtoto mdogo, huwezi elewa. Lakini wewe msubirie akirudi nyumbani uko naye inatosha. Akitoka mwache aende. La sivyo utapigana na kila mtu. Sasa hii kwa kweli ilete heshima. Na sisi tunaposema tunatafuta uongozi, kule tunakutana na wanaume tu mchanganyiko. Baadaye ukija kwenye siasa huko wanawake wanasema watu hatuwezi kushindana na wanaume. Mtashindanaje? Mnapigana kwa ajili yao. Hamwezi kushinda. Kwa lazima wanawake wajifunze kujisimamia. Na mkimkuta mume wako na mtu tena, saa nyingine furahi kwamba labda anamuongezea maarifa, labda anamuongezea vitu vingine, angalia hii kumbe ilikuwa ni biashara. Hata mimi nilipoona ile clip niliamini kwamba kumbe huyu mama ni mpenzi wa huyu, lakini tu mke kamkuta. Kumbe ni kitu tofauti kabisa. Yaani hata wangependana wapendane tu, kwani kupendana dhambi? Kama alivyokupenda wewe anampenda na yule. Na wanawake wao wanafikiri tofauti kwenye mapenzi. Wanaume hawampendi mtu mzima hivi. Anapenda kipande. Mwingine anapenda macho, mwingine anapenda masikio, mwingine anapenda sijui kitu gani. Mwanamke anafikiri yote. Hamna. Hamna hiyo kitu. Kwa hiyo hata ndio maana anaweza kuoa 20. Kwa sababu kila kipande ni peke yake. Hata 100. Sawa, wewe anapenda pua tu. Yule mwingine anapenda macho. Yule mwingine anapenda nywele. Afadhali wanawake mjue hilo yani. Tutambue hilo na tujitambue. Simamia nafasi yako, simamia familia yako, simamia watoto wako kama dada huyu anavyofanya. Anasema natafuta kwa ajili ya watoto wangu, sijali natafuta na nani. Ana miguu hana, yukoje, wanawake hawajali sana hiyo kitu. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana kina mama tunafanya. Kufikiri kwamba mtu mmoja akikwambia anakupenda anakupenda yote yote, hamna. Yeye anapenda hicho anachokijua. Na mwenzako anampenda kile kingine, na mwingine anampenda kile kingine.
Sasa mpaka aunganishe hivyo vipande vyote, wewe fikiria na wangapi? Kwa hiyo sio huyu tu, utapigana na huyu, utapigana na yule na yule na yule, unapigana na vipande. Chaneni na hiyo kitu kabisa. Ni lazima tusimame kama watu kamili. Mungu amempa mwanamke uwezo mkubwa sana. Pamoja na vipande vyake hivyo anavimudu vyote. Yeye mwanamke anavimudu vyote. Yeye mwanaume hahitaji vyote. Huyu mama na mama mwingine yeyote anayepiga mwanamke mwingine eti kwa sababu mume wake sijui anaongea naye, anapiga simu au vitu gani, mwachie. Tutaishi kwa amani sana. Tumpe pole sana huyu dada, lakini pia tumpe pole sana yule mama kwa sababu hajitambui kabisa. Na kwenye picha anaonekana kama ni mtu mzima, atafutwe apatikane. Tutaongea tu na kuyamaliza, na sio lazima yaende vile polisi wanataka. Polisi tuachie wafanye kazi yao ya kijinai wakimaliza. Lakini kwa kweli hili ni swala la kimaadili, la kijamii. Inaelekea hili jambo linaendelea. Yaani tunakuwa watu wazima tu miaka na mili. Lakini umeishi na mwanaume mpaka miaka 5 hujamjua tu. Hata ukiishi naye miezi 6 tu unajua huyu ananipenda kwa sababu napika vizuri. Ananipenda kwa sababu nampa hela. Ananipenda simtegemei. Anapenda mwili wangu. Anapenda kifulani. Na kwa mwingine anapenda kingine. Atajua mwenyewe atakuwa na wangapi. Lakini wewe tulia, kaa nyumbani kama mama. Simamia shughuli zako, fanya mambo yako, achana na vipande vipande.
WanawakeLive.